Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, karibu tena katika uchambuzi wa michezo Uhondo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Baada ya mchezo kutamatika, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kuibuka ushindi. Kipindi cha kwanza mchezo umetamatika kwa timu zote kufungana goli 1-1, ambao tunasema ni suluhu ya 1-1. Lakini baada ya kipindi cha pili, dakika za jioni kabisa, wekundu wa Msimbazi wanapata goli kupitia kwa mchezaji yule yule ambaye amefunga goli dakika za mwanzo kabisa, dakika 8, ambaye ni Kibu Dennis Prosper, mchezaji ambaye amekuwa anawabeba Simba Sports Club kwenye nyakati mbalimbali. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Nipo na shabiki wa Simba Sports Club, ataendelea kuzungumza kitu gani ambacho amekiona, matarajio je yapo ya Simba kufuzu kwenye kundi hili, kwa sababu kwenye kundi wanashika nafasi ya pili. Brother, vipi bana?
Poa.
Naona sasa hivi una shamla shamla baada ya timu yako ya Simba kuweza kupata ushindi.
Ya, shamra shamra zipo kwa kulingana na ushindi tuliopata.
Bana, Simba wamepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien, moja kati ya timu ambayo inatokea pale Tunisia. Pengine mbinu za mwalimu Fadlu Davids kufanya mabadiliko, Yusuf Kagoma ambao ameingia, kipi ambacho umekiona kama wewe ni shabiki wa Simba Sports Club? Kipi ambacho umekiona kwenye huo mchezo?
Na hii sasa hivi mwalimu professionalism wake umemlipa kwa kiasi kikubwa kwa sababu amefanya mabadiliko ambayo yameleta tija kwa wanasimba. Kwa hiyo mwalimu kwanza nimpongeze kwa mabadiliko ambayo yameleta tija, lakini wachezaji kiujumla niwapongeze, wamefanya kazi nzuri ambayo imepelekea mpaka kupata alama ya pointi 3.
Sasa ukiangalia pamekuwepo na rumors au tetesi kwamba maybe goli ambalo Simba Sports Club wamelipata dakika za mwisho kabisa, almost dakika 98, wanasema kwamba Kibu Dennis ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini goli ambalo amelipata mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji wa CS Sfaxien wanasema kwamba muda ulikuwa umeshaisha. Kwako wewe shabiki wa Simba Sports Club, unadhani kweli muda ulikuwa umeshaisha au kuna hata zile dakika za mwamuzi ambazo anaweza kaziongeza, au kipi ambacho unacho?
Ukiangalia jinsi dakika zimeongezwa dakika 7, lakini jinsi mwamuzi nahisi nimpongeze kwanza, amebalance yale matukio ambayo yalikuwa yameendelea uwanjani. Kwa hiyo dakika za mchezo kutamatika zile dakika zilikuwa zimeongezwa, lakini mwamuzi ameongeza kama dakika moja hivi na sekunde ndio Simba wamepata ushindi. Kwa hiyo zile dakika ambazo zilikuwa zinapotea potea, maybe wachezaji wamejilaza, wamepata injury ule muda ambao ulikuwa unapotea. Kwa hiyo mwamuzi amejaribu kubalance kwa timu zote mbili, si kama kwa Simba tu ambao walikuwa wanafanyaje, walikuwa wanacheza, timu zote zilikuwa zinacheza. Kwa hiyo mmoja wapo amefaidika na zile dakika. Waarabu kama unavyowajua hawataki kushindwa siku zote, wanamzonga mwamuzi, lakini yes, ukweli utabaki kwa ukweli. Simba wamecheza mpira, mpira umeonekana. Waarabu wao figisu zao zimewaponza kwa kiasi kikubwa, wameona kwamba dakika walipoongeza maybe mpira umeisha, lakini mpira ni dakika 90, dakika 90 ndio zimeamua matokeo. Kwa hiyo kwa Waarabu uzembe wao ndio uliowaponza kwa siku ya leo.
Shukrani sana. Neno moja sasa kwa wana ubaya ubwela Simba Sports Club, kwa sababu kitu ambacho mmekifanya tunaweza tukasema kwamba mmeisainisha nchi, mmeifikisha kwenye ile nchi hadi ambao tulikuwa tunapenda kitu kama hicho. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, wewe ukiwa moja kati ya mtu ambao unaongoza mashabiki wa Simba.
Unajua niko kama shabiki ya Simba, lakini Yanga, Simba ni vilabu ambavyo vinawakilisha nchi kiujumla. Kwa hiyo na kwa katika mashindano yetu si tuondoe ule ushabiki, tujitokeze kuishabikia timu zetu, tukubali kushindwa endapo timu zitashindwa, lakini yote ya yote timu zetu tuzidi kuziombea, tuzidi kuhamasishwa, tuzidi kujua kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa kwangu mimi nitoe rai tu kwa mashabiki wote tuendelee kusupport vilabu vyetu.
Shukrani sana, nikutakie maandalizi sasa kuelekea mechi ambayo inafuata.
Shukrani sana.
Sawa bana, mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports ambao siku kubwa ya leo tunaweza tukasema kwamba moja kati ya siku ambao mashabiki wanachama wamekuwa na hamasa, wamekuwa na furaha kwa kiasi kubwa, kwa sababu timu yao imepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien. Dakika za mwisho kabisa yule yule Prosper Kibu Dennis ameweza kuwapatia goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jema, Lakini kwa kumalizia kwenye uchambuzi, kwa sababu tunasema kwamba inanoga kama ukimpata shabiki kupiga naye stori, lakini pia na uchambuzi inabidi uwepo. Of course game ilikuwa ngumu, game ilikuwa kubwa kwa kiasi hicho, kwa sababu Simba ni timu ambayo watu wengi walikuwa wameshaikatia tamaa, lakini angalia ile progressive yao ni kitu ambacho kimebeba kwa kiasi kubwa, namna ambavyo walikuwa wanatumia wachezaji wao. Moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye ubunifu kwa kiasi hicho, angalia mtu kama Yusuf Kagoma ambaye ametokea reserve, ameingia kipindi cha pili, lakini angalia ile accuracy yake ambayo alikuwa nayo, angalia sharpness yake ambayo alikuwa nayo, ni kitu ambacho kilikuwa kinabeba kwa kiasi kubwa, lakini bado ulikuwa unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa kwenye progressive ya kuweza kupambana zaidi. Lakini unaona kwamba CS Sfaxien wenyewe ni timu ambayo walikuwa wanakuja, kwa sababu kipindi cha kwanza wamejitahidi wakapata goli moja, lakini kipindi cha pili unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa kwenye mfumo wa kusaka kwa kiasi kikubwa, kujua namna gani ambavyo inaweza ikatumia madhaifu ya Simba na kuweza kupata ushindi. Lakini kipindi cha pili Simba amekuja na ubunifu hali ya juu kupiga penetration pass, lakini kujua kwamba mpira huu unaweza ukaenda katika sehemu ipi. Wachezaji ambao walikuwepo, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wachezaji ambao walikuwa wanajua kwamba kitu gani ambacho wanakifanya. Angalau kama kina Mavambo, wakina Yusuf Kagoma, wakina Bodo ambaye ameingia kipindi cha pili. Unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa ina struggle kuweza kupata matokeo, lakini kitu ambacho wamekifanya unaweza kusema kwamba ni sehemu sasa ya kuweza kumshawishi mwalimu Fadlu Davids kwamba hawa anafanya marekebisho kipindi cha kwanza au kipindi cha pili kama anapata nafasi, kwa sababu this is a football. Kama ni mpira unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana ubunifu kwa kiasi kubwa, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakatoa maamuzi wakati sahihi, lakini unahitaji wachezaji ambao wapo kwenye mwendelezo kwa kiasi kubwa kuweza kuisaidia timu kwa kiasi hicho kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini angalia ubora wa goalkeeper international kabisa kutoka katika taifa la Guinea ambaye ni Msapini, kama goalkeeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, goalkeeper ambaye amekuwa anaisaidia Simba mara kwa mara, anaangalia zile saving ambazo alikuwa anaonyesha, lakini angalia ile hamasa au motisha ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni game ambayo ilikuwa ngumu, lakini dakika za mwishoni kabisa Kibu Dennis anaweza kuisaidia Simba Sports Club na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo unaona kwamba ni game ambayo ilikuwa ni ya utashi, game ambayo ilikuwa ni ya ushindani, game ambayo ilikuwa inahitaji wachezaji ambao wana ubunifu, na ndio tunasema kwamba in football anything can happen, lakini kwa kitu ambacho kimetokea naweza nikasema kwamba ilikuwa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu football siku zote tunaamini kwamba kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kusuluhu. Lakini kitu ambacho kimetokea kwangu mimi naweza nikawa mtu wa kwanza kuweza kushawishi au kumshauri Mwalimu Fadlu Davids kwa mbinu ambazo amezitumia, ambaye ni kocha wa Simba Sports Club. Santos ambaye ni kocha wa CS Sfaxien ambaye alikuwa na wapinzani wa Simba, tunaweza kusema bado anayo time au bado ana muda mrefu wa kuweza kufikia kwamba kitu gani ambacho anaweza kukifanya, kwa sababu this is the football. Kama ni mpira kuna muda unaweza kupata ushindi, kuna muda unaweza ukasuluhu, kuna muda unaweza ukapoteza, lakini overall unaona kama ni game ambayo ilikuwa ngumu, game ambayo ilikuwa kupishana, lakini bado naiona Simba kuweza kusia kwa kiasi kubwa kwenye kundi, kwa sababu ni kundi ambalo lina timu ambazo zina yani timu zinajitahidi kupambana. Ukiangalia nafasi ya kwanza yupo Constantine ambaye ana pointi 6, ambao saa moja pia na wenyewe wana game, lakini ukiangalia nafasi ya pili Simba Sports Club wanatokea Tanzania, nafasi ya tatu wapo Bravos ambao wanatokea Angola, nafasi ya nne pia ambao wanaburuza mkia mchezo mechi zote tatu ni CS Sfaxien ambao hawana point hata moja. Kwa hiyo bado naona kwamba ile opportunity ya kuweza kupambana nafasi bado wanayo. Bana, nipo na mwenyekiti kama nilivyokuambia wa tawi la Kizota jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Utaenda kumsikia, atajitambulisha mwenyewe majina yake ni yapi, lakini anatokea sehemu ipi. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani na unatokea sehemu ipi na cheo chako ni kipi hapa?
Mimi kwa jina naitwa Richard Elia, ni mkazi wa Dodoma, pia ni mwenyekiti wa tawi la Simba kata ya Kizota Kikubwa Dua.
Ndio.
Niko Kizota.
Bila shaka we ni mnyama shabiki wa Simba Sports Club, si ndio hivyo? Na ni mwenyekiti kabisa wa tawi la Simba Kizota.
Ndiyo, ni mwenyekiti wa tawi la Simba kata ya Kizota Kikubwa Dua.
Yeah. Bana, namna ambavyo mchezo umeutazama, Simba wanapata ushindi wa goli 2, lakini wanasema kwamba dakika za jioni kabisa watu walikuwa watarajii. Pengine hii performance ambayo wanaendelea kuionyesha Simba Sports Club, tunaweza tukamlaumu mwalimu Fadlu Davids au tuendelee kujua kwamba kuna wachezaji ambao hawapaswi kuendelea ndani ya msimu huu, au wewe kitu gani ambacho unakitazama au maoni gani ambayo unayo kwa wachezaji na kocha pia?
Mi labda ni wachezaji niseme, kocha wala sina dauti naye. Kocha yuko vizuri, wachezaji tu hawafuati maelekezo ya mwalimu. Tumeona kuna makosa mengi kwa mabeki. Moja ni kimwangalia Hamza alikuwa ametoka majeruhi. Kwa hiyo mechi hizi mbili nilizomwangalia alikuwa hapaswi kuanza kucheza.
Alikuwa anatakiwa aanzie angalau benchi, anapewa dakika chache kama 20 au 15 za kujiweka fiti zaidi. Unaona, kwa hayo ni makosa madogo madogo ambayo yanaweza kurekebishika na kuongea na wachezaji, basi tuna uhakika wa kuweza kuvuka hatua ifuatayo.
Hapa Kizota pengine kuna mashabiki wengi ambao wanashabikia Simba Sports Club. Na wewe ni moja kati ya shabiki mkubwa na tunaweza kusema kwamba mwanachama na mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Kizota. Namna ambavyo umepata matokeo, cha kwanza umefurahia au hujafurahishwa na ushindi ambao umepata Simba Sports Club siku ya leo?
Lazima nifurahi, nimefurahi sana na nawapongeza wachezaji sana sana, nimpongeze sana mpambanaji Kibu. Kwa sababu gani? Ametutoa kimasomaso, maana kwenye tawi letu hili la Simba Kikubwa Dua si tuna utani wa hali ya juu. Maanake wenzetu kwa mfano jana walipocheza walitoa sare, ni kweli kuna vijembe vikawa vinaongelewa. Leo ile wakati tuko 1-1 kuna vijembe ukumbini vilitokea sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ameongoza na tumeweza kupata ushindi huo.
Okay. Baada ya mchezo kutamatika, imeonekana vurugu, mashabiki wa CS Sfaxien ambao ni wapinzani wa Simba wameonesha ile spirit au hali ya kutuonesha nidhamu mbovu kwa kiasi kubwa, wanajaribu kuungua viti. Pengine hii ni kitu ambacho sio fair kwenye mpira wa miguu, kitu ambacho umekifanya. Neno gani ambalo unaweza ukawashawishi CAF ama ukawashauri CAF waweze kulifanya? Kama ni adhabu itolewe, kama wewe ni shabiki pia mkubwa wa Simba Sports Club, adhabu ipi ambayo unadhani kwamba ikitolewa inaweza ikawa funzo kwa timu nyingine, kwa sababu vitu ambavyo wamefanya ni kupelekea timu zingine ambazo zinatokea katika ukanda wa Afrika kwamba wakiwa wanakuja uwanjani matokeo kama haya yanatokea, waendelee kuyafanya. Sasa adhabu ipi ambayo unatamani CAF waweze kuitoa ili kukomesha hii tabia ambayo imekuwepo kwa kiasi kubwa sasa kwa timu ambazo zinatokea ukanda wa UNAF au kaskazini ambao tunasema kwamba ni timu za Waarabu?
Kwa upande wa timu za Kiarabu nadhani tunafahamu huwa hawapendi kufungwa wala hawapendi matokeo yasiyochanya kwao, na vurugu iliyojitokeza pale kwa ajili ya mashabiki wa timu pinzani, mimi nadhani CAF wao wana mkono mrefu, wajaribu kutenda haki. Kwa sababu gani? Simba atakapokwenda kule nadhani ataletewa fujo zaidi ya hapo. Unaona, wajaribu kuangalia kwa jicho la tatu. Hawa jamaa kama inatokea kama hivi walikuwa wachache, sijui watu kama 30 hivi nadhani, unaona, lakini wameleta fujo ile ya kututia hasara wa Tanzania, kung'oa viti na kuanza kunaneli, kwa kweli haipendezi. CAF wajaribu kuchukua sheria kali kuweza kama kuwafungia basi wawafungie jamaa wasio wanacheza na mashabiki ama kuwaondoa kabisa mashindanoni. Kwa sababu gani? Wameonyesha utovu wa nidhamu. Unaona, watakuja wengine kama wasipotoa nani CAF adhabu kama hii, ina maana itakuja itafanya timu nyingine vile vile kwa kuiga kwamba bana, mbona timu fulani ilifanya makosa haikupewa adhabu yoyote. Kwa hiyo CAF wajaribu kuangalia kwa jicho la tatu. Sisi wa Tanzania ni watu wa upendo, tunawapokea kila mtu anayekuja hapa, hatujawaletea fujo, tumewapokea, tumekuwa na wakarimu. Wewe asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kubali kwamba bana nimeshindwa, hebu nikajipange, kuna mechi nyingine. Unaona, akajipange, ajaribu naye kuutumia uwanja wake vyema wa nyumbani, aweze kunanili kushinda. Unaona, Simba kashinda, basi kongole kwa Simba, mpe tu kongole kwamba bana Simba hongera kwa kuweza kushinda, lakini sio kuleta fujo kama zile za kung'oa viti. Wanajua gharama ya viti vile vya nani kwa Mkapa? Hapana, sio sahihi.
Shukrani sana, jitambulishe kwa yule mtu ambaye akufahamu majina yako na sehemu ambapo unatokea na cheo chako ni kipi.
Naitwa Richard Elias Marogo, ni mwenyekiti wa tawi la Simba kata ya Kizota Kikubwa Dua, ambalo kwa sasa linatarajiwa kufunguliwa mwezi wa pili mwakani. Kutakuwa kuna mambo mazuri. UhondoTV nadhani tutawaita ili waje washuhudie, kwa kuwa wao ni Uhondo, basi waje waangalie mambo ya Uhondo yako Msimbazi, kata ya Kizota. Karibuni sana UhondoTV.
Shukrani sana, karibu sana UhondoTV.
Asante.
E bana, huyo ni shabiki wa klabu ya Simba Sports Club, lakini mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Kizota jijini Dodoma amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na mchezo ambavyo umetamatika, lakini ameweza kuzungumza rai kuelekea CAF kwamba adhabu ipi ambayo wanaweza kaitoa kulingana na kitu ambacho kimetokea katika siku kubwa ya leo uwanjani katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Mwenyekiti kabisa wa tawi la Simba Kizota, nimepata nafasi ya kuzungumza naye, amezungumza mambo mengi kwa kiasi hicho. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV.